إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ndugu zangu katika imani, katika khutba ya leo hii tutakumbushana kuhusiana na jambo muhimu katika dini yetu. Tunafahamu kwamba min ahammi almuhimmat fi hadhihi al-ard huwa iqamatu al-ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu kwamba miongoni mwa mambo ya muhimu katika ardhi hii ni kusimamisha jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema akitaja malengo ya uwepo wetu sisi hapa duniani katika mgongo wa ardhi hii, qala Allah subhanahu: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema wala sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa mambo muhimu ya uwepo wetu katika ardhi hii huwa iqamatu al-ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kusimamisha jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakiki kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaabudiwa katika mgongo huu wa ardhi. Wa min ahammi al-ibadat hiya iqamatu as-salawat, na miongoni mwa ibada muhimu ambazo zinastahiki kusimamishwa katika ardhi hii ni jambo la kusimamisha swala, jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo huu wa ardhi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amelifungamanisha jambo la swala kufaulu na kufeli kwa mwanadamu.
Kuanzia hapa duniani na kesho akhira. Qala Allah subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akitaja sifa miongoni mwa sifa za waumini, qala qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini, waumini ambao wamesifika kwanza wanasimamisha swala, pamoja na kusimamisha swala ndani ya swala zao ni wanyenyekevu, kwa maana wanapoziendea swala wanakuwa ni wanyenyekevu katika swala zao. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba sifa ya waumini ni kusimamisha swala hali ya kuwa wao ni wanyenyekevu katika swala zao. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea kwamba miongoni mwa sababu za watu kuingia motoni ni kuto kusimamisha swala. Qala subhanahu wa ta'ala, ma salakakum fi saqar, wakiulizwa watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni nini ambacho kimewaingizeni nyinyi kwenye bonde la shimo la Jahannam? Watasema na kuwajibu wale ambao wamewauliza, qalu lam nakum minal musallin, watasema na kujibu sababu ya sisi kuingia motoni, hatukuwa sisi ni wenye kuswali, kwa maana ni wenye kusimamisha swala. Aya hizi mbili zinatujulisha kwamba jambo la kusimamisha swala ni jambo muhimu sana ambalo Muislamu anatakiwa alazimiane nalo, kwani kusimamisha kwake swala ni mojawapo ya kusimamisha ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo huu wa ardhi. Bali Mtume alayhi salatu wassalam anasema akituhabarisha umuhimu wa swala, qala alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika kile ambacho amekipokea al-Imam at-Tirmidhi, qala alayhi salatu wassalam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min 'amalihi salatuhu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakika jambo la kwanza kuhesabiwa mja siku ya kiyama katika matendo yake ni swala zake. Kwa maana kwa sababu ya umuhimu wa swala, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia matendo ya mja, tendo la kwanza kuhesabiwa siku ya malipo ni swala yake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kuhusiana na swala, fa in salahat faqad aflah wa anjah, ikiwa hiyo swala itatengamaa, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali swala yako siku hiyo ya malipo, basi mja huyo ambaye swala yake imekubalika, faqad aflah wa anjah, mja huyo atakuwa amefaulu na vile vile anjah, ameokoka, kwa maana amefaulu na ameokoka kuziepuka adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa in fasadat, na ikiwa swala zake zitafisidika, faqad khaba wa khasira, mja huyo atakuwa amepata hasara, mja huyo atakuwa amefeli kwa sababu ya kutengamaa na kuto kutengamaa kwa swala. Atambue kwamba muumini siku ya kiyama, jambo la kwanza kabisa ambalo atakalohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni swala yake. Swala yake hii ikitengamaa, ikawa iko katika mstari ulionyooka, kwa maana imeswaliwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka, basi tambua utakuwa umefaulu.
Na ikiwa swala yako haikutengamaa, kwa maana uliiswali au hukuiswali au uliiswali pamoja na kuwa na mapungufu, basi tambua kwamba ni moja ya sababu ya kufeli na kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam akakamilisha kwa kusema, fa in intaqasa min faridatihi shay'un, ikiwa mja huyu ambaye anahesabiwa, ikiwa katika jambo lake la wajibu wa swala patapungua chochote, qala Allahu azza wa jalla, undhuru hal li'abdi min at-tatawwu, atawaamrisha malaika na kuwaambia angalieni, je, mja wangu ana chochote katika sunna, kwa maana swala za sunna. Qala alayhi salatu wassalam, fayukammalu minha man takasa min faridatihi, hizo swala za sunna ndo zitakuwa kikamilisho cha kile ambacho kimepungua katika swala zake za wajibu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutambua umuhimu wa swala, tunatakiwa tutambue kwamba swala hii ambayo tumeambiwa ni muhimu ina mambo ya muhimu ambayo yanatakiwa yaambatane na hiyo swala. Wa min ahami al-ashya allati tata'allaq bis-salah al-muhafadhatu 'alayha, na miongoni mwa mambo muhimu, mambo ambayo yanatakiwa yaambatane na swala hii, swala ambayo tunaiswali, ni almuhafadhatu alaiha, na ni kuihifadhi hiyo swala. Kwa maana mtu aihifadhi swala yake ambayo anaiswali, hasa hasa swala za wajibu. Na wanachuoni wanatafsiri maana ya almuhafadha ala salawat, maana ya kuzihifadhi swala. Maana sheria ya Uislamu imekuja kututaka sisi Waislamu tuzihifadhi swala zetu. Wanachuoni wanasema almuhafadha ala salawat hiya iqamatuha fi awqatiha jama'atan, maana ya kuzihifadhi swala hiya iqamatuha fi awqatiha, ni kuzisimamisha hizo swala kwenye nyakati zake. Kwa maana yule ambaye anaswali anatakiwa atambue kwamba ili aihifadhi swala yake ni lazima aiswali kwa wakati wake. Vile vile jamaatan, kuiswali swala ambayo unaiswali kwa jamaa, kwa maana swala za wajibu uziswali kwa jamaa, usiziswali swala hizo wewe mwenyewe ala ilmi. Vile vile kuhifadhi swala kwa maana kuziswali kwa elimu, pasina kuswali kwa ujinga. Yule ambaye atakayetekeleza mambo haya matatu katika swala yake, yule ambaye atakayeambatanisha mambo haya matatu katika swala yake, anatakiwa atambue huyo atakuwa ameihifadhi swala yake. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawat. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha, anatuambia hafidhu ala salawat, zihifadhini swala mbalimbali, kwa maana tuziswali ndani ya wakati wake, tuziswali jamaa, vile vile tuziswali kwa elimu, tuswali hali ya kuwa tunatambua swala hii tunaisimamisha bila ya ujinga. Uiswali hali ya kuwa umejifunza swala yako. Hii ndiyo maana ya kuhifadhi swala, kuiswali ndani ya wakati, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam Alipoulizwa na Abdullah ibn Mas'ud, ayul amal afdal, ni kitendo gani ni bora zaidi? Qala as-salatu fi awqatiha. Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa bora ya matendo akasema ni swala katika wakati wake. Kwa maana bora ya matendo ambayo mja anatakiwa kuyafanya ni kuiswali swala ndani ya wakati wake. Vile vile jamaatan, kuiswali swala kwa jamaa, kwa maana kuto kuiswali wewe mwenyewe. Hilo ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliazimia kuwaunguzia nyumba wale ambao wanaswali majumbani mwao. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na pia kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, walaqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtataba, hakika nimeazimia mimi, niliazimia mimi niamrishe kuni zikusanywe, thumma amura bisalah fatuqam, kisha niamrishe swala isimamishwe, thumma amura rajulan fayaumma an-nas, kisha nimwamrishe mtu awaswalishe watu, thumma an ukhalifa ila rijalin fa uharrika ala buyutihim, kisha nielekee kwa watu ambao wanakhalifu swala, wanakhalifu jamaa, niwachomee majumba yao, kwa maana hali ya kuwa wao wako ndani ya majumba hayo. Wanachuoni wanasema jambo la kuswali swala ya jamaa ni wajibu, kwa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuonyesha kwamba yule ambaye anakhalifu jamaa ya Waislamu na kuswali mwenyewe katika nyumba yake, huyo atakuwa ameenda kinyume na maamrisho ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kuswali jamaa pamoja na waumini. Vile vile kuifanya swala kwa elimu, kuitekeleza swala kwa elimu, hilo ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah anamtakia kheri anampa ufahamu katika dini, kwa sababu kwa maana anampa ufahamu wa kufahamu mambo ambayo yanahusiana na dini yake, anakuwa anayeendea mambo yake ya dini kwa elimu. Jambo la kuhifadhi swala ni jambo muhimu sana, bali sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud anasema akituhusia, qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhie, anasema man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan musliman falyuhafidh ala haula'i salawat, yule ambaye anapenda hakutane na Mola wake, akutane na Allah subhanahu wa ta'ala kesho, kwa maana yaumul qiyama, siku ya malipo, musliman, hali ya kuwa ni Muislamu, falyuhafidh ala haula'i salawat, basi ahifadhi hizi swala, kwa maana swala tano za wajibu, ajitahidi azihifadhi swala hizo tano. Qala fa inna Allah shar'a li nabiyikum sunan alhuda, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia sheria nabii wenu, yani mtume wenu, sunna za uongofu. Wa innahunna min sunanil huda, na hakika hizo swala ambazo mnatakiwa muzihifadhi, swala tano, ni miongoni mwa sunna za uongofu. Bali maneno yake ni marefu, tutosheke kwamba tunaamrishwa sisi na sheria ya Uislamu kuhifadhi swala tano, kwani jambo hili ni miongoni mwa sababu za kufaulu au kutokufaulu kwa mja. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa aqimis salah.